Habari za muda huu ndugu wapendwa, karibuni tena kwenye chaneli yetu. Ninakwenda kuelekeza namna gani ya kufanya kazi kwenye kampuni ya LOUREN ili iweze kupata malipo. Ninakwenda kuelekeza namna gani ya kufanya kazi au ya kuperform task kwa wale ambao wanatumia Kiingereza ili uweze kupata commission au malipo. Kwa hiyo moja kwa moja bila kupoteza muda uta login kwenye akaunti yako. Kisha ukisha login kwenye akaunti yako utabonyeza hapa chini kumeandikwa tax refund. Nadhani wote mnaona hiyo sehemu iliyoandikwa tax refund. Kwa utaingia hapo, kisha ukishaingia kwenye tax refund, utaona bidhaa za kununua. Utaona bidhaa za kununua. Hizi bidhaa utanunua, utaona expected profit, yani commission unataka kupata. Utaona kuna level tofauti tofauti. Hapa sasa nadhani tunaona hizi bidhaa. Kwa hiyo cha msingi unatakiwa kununua bidhaa ambayo imelingana, yani bei yake imelingana na balance uliokuwa nayo au imekaribia ile balance uliokuwa nayo. Tuna buy product moja tu. Kwa hiyo usije ukanunua bidhaa ambayo ni ya bei rahisi na wewe una pesa nyingi kwenye akaunti yako, utapata commission ndogo, kwa sababu utalipwa commission kulingana na pesa uliyoitumia kununua bidhaa. Hivyo kwa mfano wale ndugu zetu ambao bado hawaja deposit, wale wao wanaweza wakabuy hii hapa juu, na nadhani kila mmoja aliyejisajili amepewa shilingi 5,000 na hii bidhaa ni 4,600. Kwa hiyo uta click hapo, click to buy, then utakuwa umenunua bidhaa na utapata baada ya kukamilisha hiyo process ya kununua hiyo bidhaa utapata commission yako pamoja na mtaji uliotumia. Kwa hiyo utakuwa jumla una 5,141. Tuachane na hapo kwa VIP 0. Nadhani mkiangalia hapa juu tunaona hapa kuna all, kuna normal, VIP 1, VIP 2, VIP 3 na kuendelea. Hivyo kufanya urahisi utabonyeza level uliokuwa nayo. Kwa mfano hii account ipo VIP 2, kwa maana hiyo utabonyeza hapa VIP 2. Ukishabonyeza VIP 2 zitakuja products za VIP 2 peke yake. Kwa kama uko VIP 2 utabonyeza hapo, kama uko VIP 1 utabonyeza hapo VIP 1, zitakuja products za VIP 1 peke yake. Ukibonyeza normal ndo utakutana na za VIP 0. Sisi tunafahamiana. Kwa hiyo kwa sababu niko VIP 2 nitabonyeza hapo kwenye VIP 2. Then current balance kule ipo 138,000. Kwa utaangalia bidhaa ya kwanza ni shilingi 100,000, tutaachana nayo. Bidhaa ya pili 100,888, utaachana nayo. Inayofuata ni 133,000 na 23, utaachana nayo. 138,000 ndo ambayo imekaribiana na balance iliyokuwepo. Hivyo utanunua hii bidhaa au nitanunua hii bidhaa kwa sababu ndo imekaribiana na balance nilikuwa nayo ili kuweza kupata profit ya kutosha. Nadhani tunaona hapo expected profit hapa ni 4,900, 9,660, sorry. Lakini tukiangalia hapa juu kuna 8,600. Kwa hiyo usiache hii 9,000 ukachukua hii 8,600. Hivyo kufanya kazi utabonyeza hapo. Baada ya kuchagua sasa bidhaa yako utabonyeza hapo sehemu imeandikwa click to buy. Uta click to buy. Nadhani mnaona imeandika successful operation. Ukishamaliza hapo bado hujamaliza. Utabonyeza hapa juu pameandikwa processing orders. Ukishabonyeza kwenye processing orders utaona hiyo hapo, then utaklik hapo palipoandikwa sign in. Palipoandikwa sign in. Ukisha click sign in utaona inaanza kuhesabu. Nadhani wote mnaona.
Inaanza kuhesabu 1% mpaka itafika 100%. Ikifika 100% itahama kutoka hapo, itakuja hapa kwenye finished orders. Kwa kwenda kucollect kamisheni yako utaingia hapo kwenye finished orders. Ukishaingia hapo kwenye finished orders uta click confirm. Kwa utaingia hapo kwenye finished orders. Baada ya hii hapa kukamilika kufika 100. Sisi tunaelewana? Ikifika 100 utaingia kwenye finished orders. Ukiingia kwenye finished orders uta click confirm, then utaona mtaji wako pamoja na faida zitaingia kwenye balance. Yeah. Na utaweza ku withdraw hapo, na withdraw inachukua masaa 24. Yeah. Lakini pia unaweza kufanya compounding na ukazidi kupata faida ya juu tofauti na ya mwanzo. Lakini kama utakuwa unafanya withdraw kila siku, manake utakuwa unapata faida ile ile kila siku. Yeah. Kwa sababu leo kwa mfano tumetumia 138,000, tutapata 3.5% ya 138,000. Lakini kesho yake maybe tukaamka tuna 250,000, tutapata 3% ya 250,000, hivyo hivyo. Nadhani tutakuwa tumeelewana mpaka hapo. Hivyo ndo namna ya kufanya kazi. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Kama kuna mtu ambaye hajafahamu vizuri, as usual nitaweka link yangu kwenye nitaweka namba yangu ya WhatsApp kwenye description kwa ambaye atahitaji maelekezo zaidi atanitafuta kwa hiyo namba. Kwa ambao wapo tayari ku take risk as usual, nitaweka link yangu ya usajili. Yeah, asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni sana. Kwa wale ambao bado hawaja subscribe, tunaomba subscribe channel yetu, na naomba wale ambao ni wanazipenda hizi online investment ndio waweze kusubscribe. Hii ni kwa ajili ya tutakuwa tunatoa na kutuma fursa mbalimbali za uwekezaji wa mtandao. Nadhani kila mmoja anafahamu kwamba ni riski, hivyo ni vizuri ukariski what you can afford to lose. Wekeza kiasi ambacho unajua kabisa hata kikipotea kesho na kesho kutwa hakitakurudisha nyuma. Yeah. Nadhani kuna michezo mingi inafanyika, ni ya kuriski na watu wanaelewa riski na ndio maana hawaumii. Hata ikitokea wameumia basi inakuta wapo willing tu. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo, wekeza kiasi, wekeza kiasi. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.